Billionaire alimfukuza kazi maskini mjakazi mjamzito kwa sababu hakuweza kumhudumia tena. Watu wa Karen walikuwa wameshuhudia gari jeupe likimtoa mlangoni wakati mvua ya jioni ikianza kushuka polepole. Jina lake alikuwa Amina, msichana wa Pumwani mwenye mimba ya miezi 7, aliyekuwa akitegemea mshahara wake mdogo kulipa kodi na kununua chakula. Bwana Yona, tajiri maarufu Nairobi, mmiliki wa kampuni ya Finance and Insurance Investments, alikuwa na kila kitu: nyumba, magari, majumba ya kifahari Mombasa na biashara zinazohusishwa na benki kubwa Afrika Mashariki. Lakini siku hiyo alionekana mwenye hasira isiyoelezeka. "Amina, nimekuwa nikikupa nafasi nyingi, sasa umefika mwisho," Yona alisema kwa sauti nzito. Amina alinyamaza, machozi yakimtiririka. "Lakini nimekuwa mwaminifu kwako miaka yote." Sauti yake ilikatishwa. "Hakikisha unaondoka kabla usiku haujaingia." Wafanyakazi wengine waliogopa hata kumsogelea. Shida zake zilijaa, lakini hakuna aliyejua kwamba mtoto aliyembeba tumboni alikuwa na siri nzito iliyohusisha familia hiyo tajiri. Amina alitembea barabarani kitanda giza, akibeba mfuko mmoja tu. Alikumbuka ahadi aliyowahi kupewa na Mungu alipokuwa msichana mdogo Kibera, kwamba maisha ya kesho yanaweza kubadilika ghafla. Lakini leo alikuwa hana pa kwenda, bila pesa, bila msaada, bila tumaini. Lakini safari yake ilikuwa ndiyo inaanza. Amina aliendelea kutembea hadi Eastlands, akijaribu kupiga simu ya rafiki yake mzee, Mama Njeri, mkazi wa Dandora. Simu ilipoita mara ya tatu, sauti dhaifu ilijibu, "Amina, habari ya usiku huu mrembo." Amina alijitutumua, ila machozi yakawa yamemkaba. "Mama Njeri, nimerushwa kazini bila mshahara wa mwezi huu, sina pa kwenda usiku huu." Kulikuwa na ukimya mfupi upande wa pili. "Usilie mwanangu, kuja kwangu, nitafungua mlango," mama yule akasema kwa sauti ya huruma. Njia ilikuwa ndefu, magari yakipita yakiacha matope, huku Amina akikumbuka jinsi alivyokuwa akihifadhi pesa zake kwenye mobile banking and digital finance apps, akitumaini kuhifadhi kila shilingi kwa ajili ya mtoto aliye tumboni. Sasa akaunti yake ilikuwa na salio bogo lisiloweza kununua hata mkate. Alipofika Dandora, akasalimiwa kwa kiti cha plastic, chai ya maziwa na joto la nyumbani lililokuwa limejaa harufu ya uhai. Mama Njeri, mama mwenye upendo wa kibinadamu, alimkumbatia bila kuuliza maswali mengi. "Usihangaike, Mungu hawezi kukuacha hivi," alisema. Lakini Amina alijua akilini mwake maswali ya kesho yalikuwa mazito kuliko machozi ya leo. Kesho yake Mama Njeri alimwambia, "Usijishughulishe sana na mambo yaliyopita. Yona ni binadamu tu." Amina alijibu kwa sauti ndogo, "Lakini mjamzito hana nguvu kama zamani. Nilitarajia huruma kidogo." Mama Njeri alifungua redio yake ya zamani wakisikiliza habari za uchumi, ripoti kuhusu kuongezeka kwa masoko ya insurance, banking na emerging technology investments nchini. Amina ajikuta akifikiria maisha ya Yona, ya kifahari, ya vitega uchumi na ya maamuzi ya kisiasa ambayo mtu kama yeye hasingeweza kuyabadilisha hata siku moja. Mara akapokea ujumbe mfupi kwa simu. "Tafadhali rudi Karen leo mchana, kuna jambo muhimu tunahitaji kuzungumza." Amina alitetemeka. Ilikuwa namba ya dereba wa Yona. "Mama, nitarudi. Huenda ni mshahara wangu au barua ya mwisho." Mama Njeri alimtazama kwa wasiwasi. "Usiende bila mtu kukusindikiza. Mwili wako umechoka, akili yako imechoka." Lakini Amina alijua siri aliyokuwa nayo tumboni, na hilo lilimlazimu kurudi. Alipofika Karen, mlango mkubwa ukafunguliwa, akaingia bila wasiwasi akinongea Yona aseme neno. Lakini aliyemtokea kwanza hakuwa Yona, bali ni mke wake, Madam Grace. Madam Grace alimsogelea polepole, akimwangalia kwa macho ya huzuni. "Amina, pole kwa yaliyozikumba jana, lakini leo nimekuomba urudi, kuna kitu nataka niseme bila kelele." Amina alijikaza. "Niko hapa mama." Grace akakaa katika kochi kubwa.
Uliwahi kuniambia una mtoto atakayezaliwa mwezi ujao. Ulisema daktari ameshathibitisha ni mtoto wa kiume. Amina hakujibu. Grace akaendelea. Nauliza, je, baba wa mtoto ni nani? Amina alitetemeka, akakaa kimya. Madam Grace akavuta pumzi. Nimekuwa na ndoa ngumu. Yona amekuwa akifanya safari nyingi za kibiashara, haswa kwenye legal finance projects za Mombasa na Thika, lakini kuna mengi sijui. Amina alijibu kwa sauti ndogo. Mtoto ni wa mtu ambaye sijawahi kumtaja, lakini tutamlea kwa upendo. Grace akacheka kwa uchungu. Hiyo sio hoja. Ukweli unajua ama unajaribu kuuficha? Kabla mazungumzo yaendelee, ghafla mlango wa nyuma ukafunguliwa. Yona akaonekana. Huyu mtoto si wa familia yangu. Amina amekuwa akitumia hali yake kuomba huruma. Grace akasimama kwa hasira. Yona, kuna mengi bado hujanieleza. Macho ya Amina yakafunikwa na machozi. Safari ya maumivu ilikuwa imeanza, lakini ukweli halisi ulikuwa haujatamka hata robo. Nyumbani Dandora kulikuwa kimya baada ya Amina kurejea. Mama Njeri alimwangalia akishika tumbo lake kwa maumivu madogo ya uchungu. Mtoto ananitisha usiku, najisikia kama kuna kitu hakiko sawa tumboni. Mama Njeri aichukua pesa alizokuwa akizitunza kwa muda, akamkabidhi. Kesho twende Kenyatta National Hospital, hata kama tumeshindwa insurance, tutapambana kwa njia zote. Amina alikataa mara tatu, lakini akakubali hatimaye. Wakiwa hospitali, daktari aliangalia vipimo, akashika kichwa. Mama Amina, kuna mambo mawili tunahitaji kufuatilia. Kwanza, mtoto amegeuka mapema kuliko kawaida. Pili, akanyamaza. Amina alimsukuma aendelee. Hii mimba inaonekana imekuwa na shinikizo la juu kwa muda mrefu. Lazima utulie, usiwe na msongo wa mawazo. Lakini nani angeishi bila mawazo akiwa hana kazi, hana nyumba, hana pesa, hana insurance ya private healthcare? Alipotoka hospitali, aliona gari nyeupe likawa limeegeshwa karibu. Dereva akamfuata. Bosi amesema tukuchukue Mombasa Road, kuna vitu vya kusaini kuhusu legal guardianship. Amina alitetemeka. Guardianship? Hapo ndipo siri ilianza kutisha kuvuka.
Safari kuelekea Karen ilionekana ndefu kuliko kawaida. Amina alikaa kimya pembeni ya dirisha akiwaza, kwa nini guardianship sasa? Mtoto hajazaliwa hata. Walipofika wakakuta Grace akilia peke yake sebuleni. Amina, nimegundua kitu. Yona alitumia digital banking apps kusafirisha fedha za familia kwenda nje, na sasa amekuwa akitafuta mtoto wa kurithi mali bila mimi kujua. Amina alijuaje? Grace akatoa bahasha. Hii ni ripoti niliyopata kutoka kwa rafiki yangu anayefanya kazi insurance. Inaonyesha Yona alifungua insurance policy ya mtoto ambaye hajazaliwa. Amina akapigwa na butwaa. Kwa jina la nani? Grace akajibu kwa sauti ya kuvunjika. Jina lako na jina lake Yona, bila mimi kuandikwa kama mama mlezi. Amina alihisi dunia ikizunguka. Yona akaingia. Staki drama, signatures tu, halafu unaweza kurudi kule ulikotoka. Grace alisimama. Amina, simamia haki yako. Usisaini chochote bila kuelewa madhara yake. Hii ni mali ya mamilioni ya finance investments. Amina alijua hii haikuwa kawaida. Kulikuwa na kitu kingine kizito zaidi kilichofichwa nyuma ya waraka huo. Baada ya siku 2 za kimya, Amina alipokea ujumbe mwingine. Rudi Karen kesho, kuna mtu atataka kukutana na wewe. Mama Njeri alimkumbatia. Usiogope mwanangu, mamlaka ya Mungu iko juu ya mamlaka ya fedha. Amina alifika Karen saa 4 asubuhi. Gari la serikali lilikuwa limeegeshwa nje. Mwanaume mwenye suti nyeusi akatoka, akajitambulisha. Mimi ni afisa kutoka kitengo cha Legal Family Affairs. Nimekuja kuchunguza madai ya insurance policy ya mtoto ambaye bado hajazaliwa. Amina alishindwa hata kutamka neno. Grace akaingia haraka. Ndiyo huyo, ndiye Amina nilokuambia. Afisa akaangalia faili na kusema, Mama Amina, kuna mtu amesign document inayosema mtoto wako ndiye kurithi mali zote za Yona iwapo kitu kitamkuta ndani ya miezi 6 ijayo. Amina akashika tumbo lake. Grace akamgeukia Yona kwa hasira. Umepanga nini? Familia yangu imefanywa kitu gani hapa? Yona akatikisa kichwa. Hakuna kilicho kibaya, ni insurance ya kawaida.
Lakini macho yake yalikuwa naficha ukweli ambao umepasua maisha ya kila mmoja wao. Hiyo usiku, Amina alikaa macho. Alihisi maumivu ya tumbo na miguu kuvimba. Alihofia kutembea, lakini hofu kubwa zaidi ilikuwa siri iliyokuwa inatengenezwa juu ya maisha ya mtoto wake. Hakulala kabisa. Kufikia alfajiri, akasikia kugonga mlango. Mama Njeri akaenda kufungua. Walikuwepo wanaume wawili waliovaa suti wakisema wametumwa na kampuni ya insurance kutoa documents za marekebisho. Mama Njeri akawazuia. Ninyi ni nani? Kwa nini mnataka mtoto ambaye hajazaliwa bado kuandikishwa? Wale wanaume wakageuza maneno. Ni utaratibu wa kawaida wa financial security. Amina akatoka chumbani akitetemeka. Mnaomba saini yangu kwa nini? Mna nia gani? Wale wanaume hawakujibu moja kwa moja. Badala yake mmoja akasema, tafadhali songa pembeni mama, tusichelewe ratiba. Mama Njeri akasimama mbele ya Amina. Hakuna atakayeingia bila oda ya legal authority. Wanaume wakaondoka bila kuzungumza neno lingine. Lakini kabla hawajafika mlangoni, mmoja akamwambia mwenzake kwa sauti ya chini, tumrudie wiki ijao kabla mtoto hajazaliwa. Akishazaliwa taratibu zitakuwa ngumu. Maneno hayo yalimkata moyo kuliko maumivu ya ujauzito. Siku ndata za kipita, Grace alimuita Amina kwa siri. Amina, nimekutana na mwanasheria binafsi. Amechunguza hati za insurance, banking accounts na mirathi ya Yona. Amina akavunjika nguvu. Kwa nini sikuwahi kuambiwa mambo haya yote? Grace akamshika mkono. Yona anaendelea na mpango wa kutafuta mrithi wake kwa siri. Na kusii, acha nisaidie kuokoa mtoto huyu. Sitakubali mtoto wako atumike kama kitufe cha mali. Hapo ndipo siri kuu ikaanguka kama radi. Amina, mimi sikuweza kupata mtoto kwa miaka 14 ya ndoa. Nimevumilia madaktari, nimevumilia matibabu. Yona ajaribu kuniumiza, lakini sio mtoto wako. Tafadhali niruhusu niwe kama mama wa pili, lakini siwezi kuiba haki yako. Amina akajifunza kulia bila nguvu. Kabla hajasema neno, mlango ukafunguliwa. Yona akaingia. Amina, una siku 3 tu kusaini karatasi hizi. Ukikataa, nitafanya kila hatua kisheria na utajikuta umetengwa kabisa. Grace akasimama. Jaribu tu, sasa utaona nguvu ya mwanamke ambaye ameumia kimya miaka yote. Fimbo ya vita ikaanza pale pale, kimya kimya. Mwezi ulipofika mwisho, Amina alianza uchungu nusu ya usiku. Mama Njeri akakimbiza gari kuweka mafuta kidogo aliyoweza kupata. Walimfikisha hospitali haraka, lakini madaktari wakasema mama huyu anahitaji upasuaji wa dharura. Wiki moja baadaye, Amina aliamka ikiwa mtoto alilazwa kwenye incubator, lakini alikuwa salama. Siku ile ile, Grace aliwasili hospitalini akiwa na fomu mpya. Amina, hii siyo insurance ya Yona, ni kumsaidia mtoto kupata matibabu bila masharti. Amina akakataa kusaini chochote. Akasema, sitapoteza mtoto wangu kwa mali, sitaki insurance ya kumfunga kisheria. Grace akamshika mkono pole pole. Hii ni msaada, si mtego. Tumeanza mchakato wa legal protection dhidi ya Yona. Nimeenda kotini kama shahidi wako. Yona palipofika kutaka kumwona mtoto, polisi walikuwa tayari wakimsubiri. Mamlaka ya Legal Family Affairs ilikuwa imetoa oda ya kumzuia hadi uchunguzi ukamilike. Amina aliangalia mtoto mdogo ndani ya incubator, akasema kwa sauti nyepesi, nitakulinda mwanangu, hata kama dunia yote itanipinga. Kwa mara ya kwanza, Grace alilia mbele ya Amina, si kama tajiri, si kama adui, bali kama mwanamke aliyepona maumivu ya muda mrefu. Walimwangalia mtoto akipumzika polepole, akiwa ishara kwamba maisha hayawezi kushindwa na maumivu.